Pengine unaweza ukawa unajiuliza Alikiba akili yake inawaza nini au yeye alifikiriaje baada ya kuziona video za Abdukiba ambaye ni mdogo wake akiwa yuko nyumbani kwa Diamondplatnumz wakiwa na roll na ngoma ya Sumu, sijui unanielewa. Sasa wengi tukawa tumefikiria kwamba Abdukiba ni snitch and something like that. Comments zimekuwa ni nyingi, lakini it's very different kwa upande wa mtu mzima Alikiba. Alifanya one of the interview na Times FM na kuzungumza baada ya yeye kuona hizo video pamoja na picha, yeye alikuwa anazungumza nini? Sasa kwa upande wa Alikiba alizungumza hiki, anasema siwezi kukaa na msanii nikamkataza usizungumze na mtu fulani, kwani kila msanii anatakiwa ajibrand kwa staili yake. Kwanza kabisa sisi tunatengeneza upendo, na kwanza kabisa adui yako hawezi kuwa adui yangu, na wala adui yangu hawezi kuwa adui yako. Sisemi kwamba mimi nina maadui, hapana, lakini hiki ni chuo, ni lebo ambayo tunarekebisha tabia. Ndio maana unaona wasanii wangu wapo tofauti na uhuru wa kufanya kazi na msanii yoyote yule, sio? Unanielewa? So hicho ni kitu ambacho Alikiba by the way yeye mwenyewe amekizungumza kwamba yeye katika lebo yao hawafundishi watu kuwa na chuki, lakini pia anaamini kwamba adui yangu mimi sio adui yako na wala adui yako wewe sio adui yangu. So akiona vitu kama hivyo kwake yeye havimuumizi na anachukulia tu kama kawaida kwamba msanii anaweza kujibrand kwa kufanya vitu kama hivyo. So kwa upande wa Alikiba yeye amechukulia hivyo. Hebu tuambie kwa upande wako hapo chini kwenye comment, unahisi though hicho alichokizungumza Alikiba, alichokifanya Abdukiba pia ni sawa? Hebu tuambie kwa upande wa comment hapo chini. Mimi naitwa Zakwisha Dela Rose, lakini pia hii ni B Plus Trend. Usisahau subscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.